Wakiniuliza kwa nini nimekuchagua, nitawaambia mi si date na mtumba. This woman, she's so fine. If she could be a liquor, angekuwa Demoli Roy, the world currently most expensive wine. Niko naye tangu game liko tafu, mpaka sasa simu na simu zinaita, alafu mi na date na fundi akiukwea mnazi na mvunjisha madafu. Mtoto msafi akijiandaa kucheza michezo michafu, ni mtoto anajua mahaba kama kungwi mstaafu. Na leo usiku nimemwambia mimi nataka kuwa fundi mtundu, niwezee kuchambua spea za gari nikiwa chini ya uvungu. Morani yangu ya Kimasai ni kugande nina shobo zaidi ya sungusungu, mwaminifu kijana mie. Fundi kinyozi sina mizungu, kwa ajili yako nitakuwa mpambaji hodari, nikupare nikuparue kwa shadow, eyeliner na maskara, na hilo jicho rumbue mithili mtoto umekula kungu. So tell me, how will you feel?
Huyu mwanamke penzi lake si la mvua za rasharasha, bali zinanyesha haswa mpaka zinasababisha mafuriko. Nami namfanya daftari kuitumia kalamu yangu kulemba mwandiko. Uhondo wa penzi lake ni tamu zaidi ya chicken biriani. Mahaba yanayonipa napelekea vita kwa jini mahaba, jini makata na subiani. Mabadani asilani misiwezi kumwacha. Akiwa kitandani ni mithili ya kambale kwenye tope anavyotapatapa. Mtoto anamzidi mkwezi kwa kuparamia mnazi. Bora ungekuwa msimu wa kiangazi ningesema mnazi mkavu, lakini msimu wa masika mnazi anaupaka mafuta. Hivi huyu ni mtoto au mshangazi?
Nina wivu. Nina wivu na macho yangu yanapokutazama bila ruksa, mikono yangu ikikushika bila kutambua thamani yako imezidi nyingi fursa. Nina wivu na vidole vyako vikiishika kalamu, ama wanawake wengine wakijipitisha ili mradi tu uwape salamu. Nina wivu na hili jua, na linajua kuwa najua, ila linakumulika makusudi, linacheza vichekesho vya mtimzi. Nina wivu na daraja langu vile halitofikia thamani ya pumzi. Nina wivu na machozi vile ukilia unayabembeleza mashavuni wakati yanateketea. Nina wivu na sheria nazo za dini kukuruhusu wake wanne wakati nafsi yangu haiko radhi kushare. Nina wivu. Nina wivu na kitasa mlango ukiwa hasa na maji yanavyokutakasa ukiwa uchi chooni. Nina wivu na usingizi vile unavyokuweka mbali nami, inanilazimu kukupata lazima nikuje ndotoni. Nina wivu na malaika wako wa kulia na kushoto wanavyokuganda siwaoni, ningewamwagia maji ya moto.
Hadi malaika. Deka mtoto wanawake buza. Watu wana wivu na wewe na machozi. Eti naogopa hadi malaika akikaa na wewe. Takumwagia maji ya moto. Wewe utaenda motoni wewe.
Hilo la kwanza. La pili.
Huyu mwanamke halwa yake niko radhi nifilisike, kama kuipenda ni dalili ya umaskini. Tende zangu anazimung'unya huyu mtoto, ananisakama mpaka usingizini. Niko hatarini kuugua kisukari, vile nimemkusudia, hata kama angekuwa Lamata basi kwangu hatolipata jua kali.
Oh my God.
Go!
Ufuska na ubazazi ndo kitu kinachokupumbaza. Akili ni nywele, lakini utakuwa nazo vipi na umeendekeza kichwa chenye uwaraza? Kukataliwa sio dhambi na kukubaliwa sio thawabu bro. Ni heri ungekaa kimya, maana usingeweza kuhimili langu jawabu. Nilidhani unajiheshimu, kumbe huna maana. Tajiri wa ubabazi usohaya kama ndoa za Manara.
Kama mapenzi sabuni, povu latoa machoni. Kupenda ni sitamani, najitoa maovuni. Hata mkinipa nini mie sitaki jamani, msije kunirubuni nikazama baharini. Yamewashinda wawili bustanini Edeni, mimi najua lote ila nini kujipa deni. Si nitakuwa kafiri ndugu yake na shetani, sisikii zikiri wala la mnadisuni.
Natamani nikupe nafasi, ila tayari nina mpenzi wangu.
Ninajitunza na ninaheshimu sana mahusiano yangu. Tafadhali naomba nielewe. Na imani ukitulia Jalali atakusaidia kupata wahalali. Sisemi kwamba una kasoro wala kasumba, nyota yako sio maji ya kandoro wala hutegemei ndumba, ila mimi na wewe hatuwezi kuwa sambamba, hajataka muumba. Unajua kunipata mimi sio rahisi. Wameshindwa wenye diploma, degree na masters, sembuse wewe kinyamsisi. Kwanza una bahati hata ya kuongea na mimi. You know who I am? You know who I am? I am Zanzibar Queen. Kuongea na mimi tu mpaka upate PF3 polisi, tena sio polisi ya Kawe ama Kilwa Road, PF3 iwe ya Masaki, Oysterbay ama Ocean Road.
Na mwaka huu nina mpango wa kuwa jambazi, sio tu kuteka moyo wake.
Ehe.
Ninaumia kila mwisho wa mwezi kuwa nalalama na kugumia, hivyo nina mpango wa kuziteka siku zake.
Oh.
Oh my God.
Na alivyokuwa mzuri kumtazama siwezi choka.
Ehe.
Yeye ni muunganiko wa malighafi ya Nicole na Sanchoka, ng'ari ng'ari zaidi ya Sakina Warioka.
Du. Eh.
Ninampindisha madhabahu ya huba akitaka kuongoka.
Ah.
Huyo mwanamke kuna vitu anakula lakini hali nauli. Ni mwanamke mwaminifu, amemzidi Leila bin Majnun penzi lake la uadilifu.
Du. Mm-mm.
Hainifi safura yake chumvi, si tende si asali, si sukari si achali, ladha yake hainikifu.
Mashallah. Ah. Du.
Ametimiza kile kigezo tunapenda wanaume wote kwamba mwanamke sharti awe mnyumbulifu, na usiku huwa tunafanya shura takatifu.
Penzi lake ni biology sababu limeni classification mi organism ana involve detail kwenye observation. Situmii instrument, ye mwenyewe anatosheleza, maana namiliki lens ambayo ina magnify mpaka kifo cha mende kwenye jeneza. Upendo wake ni magnification has no unity. Pia ni taxonomy, ananiclassify bila limit. Species ni moja ya lake tabasamu. Insulin anaipa tabu, nikionja chumvi yake nasikia utamu. Huyu mtoto afai. Shepu yake ni chlorophyll, ndo maana namuita kingdom fungi. Sura yake ni chlorophyll haijadorora. Eukaryotic yake ni tamu zaidi ya monera nikimsosomola. Vimelea vya upendo wake hata microscope imeshindwa kung'amua. Nuclear imeoza, cytoplasm haifanyi kazi, seli yangu kwake imetua. Na yeye ni hodari wa medicine, siwezi pata infection. Gameti zake ni zygote mahususi kwa reproduction. Mkufu hausimiki unasimama. Mimi na yeye tuna chemistry na ndo maana tukikutana laboratory zinazovunjika ni test tube kwa kiuno chake cha Bunsen burner.
Okay. Karbi, niambie uangalii connection.
Naam. Do.
You are only connected with my bag. Na hiyo partner peke yangu niambie sishaichaga.
Oh my
Oh.
Oh,
Okay.
E bwana, mimi naitwa Sharifa Ali kutoka Tulivu Poetry.
Yo, kwa majina naitwa Mr. Romantic, the King of Poetry, mfalme wa mashairi ya mahaba, kijana anaishi mapenzi na mapenzi yanaishi na mimi. Na kukaribisha katika show yetu adhimu kabisa, show timamu kabisa ya Tulivu Poetry, show ya washairi. Njoo tuseme na wewe kwa hisia, njoo tumwambie unayempenda namna sahihi, namna gani unampenda. Hii show tutaifanya tarehe 30, Ngome Holding, Sinza, Afrika sana. Unataka kujua ticket ni kiasi gani? Tumekuandalia kila package kulingana na uwezo wako. 30,000 kwa regular, 50,000 kwa VIP, na kwa wale wa VVIP kuna sofa nzuri kwa ajili yako na refreshment. Kipindi show inaendelea, basi utakuwa unapata moja mbili katika kutafuna ili uenjoy show kwa utaratibu. Kwa 100,000 unapata hiyo package yako. Namba ya simu nimekuwekea hapo, unaweza kununua ticket sasa. Washairi ni wengi, kutoka kuna mashairi, kutoka kuna live music, lakini kama haitoshi, kwa wale wanaopenda comedy, tumekuandalia comedians nzuri sana kwa ajili yako. Mimi naitwa Mr. Romantic. Hakikisha unanunua tiketi sasa. Tickets zitapatikana katika vituo vya ticket kama Mark Juice, lakini pia namba ya simu hapo ipo. Hakikisha unatupigia, sisi tumejiandaa kwa ajili yako. Wewe unakosaje?
Bwana, mimi naitwa Sharifa Ali na kukaribisha kwenye show ya Tulivu Poetry tarehe 30 mwezi wa 5, Ngome Holding Sinza.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Raya Habib ama wengi wananiita Zanzibar Queen. Taarifa njema ni kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 tutakuwa tuna bonge moja la show ya ushairi ambayo sisi Tulivu Poetry tumeandaa, ambayo itafanyika Ngome Hall Africa Sana Sinza. So kama unajiuliza utapata wapi tiketi, zinapatikana kwenye package tatu ambayo ni regular ambayo ni shilingi 30, VIP ambayo ni shilingi 50,000 na VVIP ambayo ni 100,000. Usipange kukosa. Kama unataka kujua zaidi utapata wapi tiketi nini na nini, tu follow kwenye page yetu ya Tulivu Poetry, njoo tu DM pale, utapata kila kitu, utapata details zote jinsi ya kupata ticket na kila kitu, wapi show inafanyika. Oh my god, yani you know what I'm saying, kitu kama hiko. So usipange kukosa. Ciao.
Hi, my name is Leila. Napenda kukaribisha kwenye show yetu ya tarehe 30 mwezi huu itakayofanyika pale Ngome Holdings Sinza Africa Sana. Ningependa usikose. Siku hizo wananiita mtoto mdogo anayemiliki mahaba na tegemeana na uchezo wako. Wewe nani ukose katika show hii? Kama ni ticket, namba ziko hapo chini, unaweza ukatupigia muda wowote, saa yoyote, yani wakati wowote tunaweza tukakupatia. Usikose.